Somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 9. Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya 24 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, na hilo tulilolisikia ni somo la pili la Jumapili hii. La msingi katika somo hili ni kwamba sisi tu mali ya Bwana, haijalishi tuko katika hali ya kuishi au ya kufa. Sisi ni mali ya Bwana, tunapaswa kubaki hivyo katika asili yetu, tumeungana na Bwana. Bwana ana haki na sisi ya kututumia na kututuma apendavyo na apendako. Sisi si mali yetu wenyewe hadi tuishi kama tupendavyo wenyewe, wala sisi si mali ya yule mwovu Shetani hadi tuishi kwa kufuata matakwa yake na kutenda dhambi. Bali sisi ni mali ya Bwana, tunapaswa kudumu tumeungana na huyo Bwana wetu. Sisi tumejifunga kwa mnyororo wa ahadi za ubatizo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiahidi kumtii wakati wote hadi kufa. Wakati huo huo tukiahidi kumkataa Shetani na yaliyo yake yote. Tunapaswa kwa sababu hiyo kumtii Mwenyezi Mungu wetu hadi kifo. Na ndiyo maana tumekumbushwa katika somo hili kwamba tukiwa hai au tukiwa tumekufa, sisi ni mali ya Bwana. Kwa maneno mengine, hakuna kinachopaswa kututenga na Bwana, iwe ni kifo au iwe ni uhai. Sisi tunapaswa kudumu katika muungano na Bwana wetu, maana hayo ndiyo tuliyoahidi kwa ubatizo wetu. Tuwe hai au tumekufa, sisi ni mali ya Mungu wetu. Kumbe basi, kwa Mkristo jambo la maana na la msingi si maisha wala si kifo, bali ni muungano wake na Bwana. Ndiyo maana kama Mkristo, Paulo anapowaandikia Wafilipi anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa katika Kristo ni faida zaidi. Waraka kwa Wafilipi sura ya 1 aya ya 21. Kumbuke pia ya kwamba kinachotufanya sisi tubaki katika muungano na Bwana wetu si kifo wala si maisha, bali kinachotufanya tubaki katika muungano naye ni kutimiza mapenzi yake wakati wote. Tangu Jumapili ya 21, somo la pili lilianza kutukumbusha kuishi kwa kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si kwa kufuata uzuri wa vitu vya ulimwengu huu, bali kwa kumtafuta yeye aliyeviumba vitu hivyo, anayevitegemeza na atakayevipokea vitakapomaliza maisha yake hapa duniani. Sisi basi ni muhimu tujue kwamba Bwana ndiye muumba wa vitu vyote hivyo, yeye ndiye anayevitegemeza na ndiye atakayevipokea. Sisi tukiwa mali ya Bwana tunapaswa kubaki tumeungana naye, kutimiza mapenzi yake daima, na baada ya maisha haya tuweze kurudi kwake. Tunaungana naye katika maisha na tunaungana naye baada ya maisha. Ndiyo maana ya maneno hayo tu mali ya Bwana, tukiwa hai au tumekufa. Jumapili ya 22 na yenyewe iliendelea kutukumbusha kwamba sisi ingawa tunaishi ulimwenguni, Lakini hatupaswi kuishi kwa kufuatisha mitindo ya ulimwengu huu, bali ili tumpendeze Mungu tunapaswa kugeuzwa nia zetu ili ziendane na mapenzi ya Mungu, tuishi tukimpendeza na kwa ukamilifu, ili tubaki tumeungana na huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Jumapili iliyopita ya 23 tuliambiwa ya kwamba tusiwe na deni na mtu yoyote isipokuwa deni la kupendana, maana Mungu ndiye upendo wenyewe, nasi tukipendana tunakuwa tumeungana na Mungu wetu, maana upendo hutoka kwa Mungu. Kumbe Jumapili zote hizo tumekuwa tukialikwa kubaki katika muungano na Mungu, ingawa leo limefunguliwa kwa wazi zaidi kwamba tuwe hai tumekufa, sisi ni mali ya Mungu na tunapaswa kubaki tumeungana naye. Kumbe kwa kumpenda Mungu kama tulivyoalikwa na kwa kuwapenda jirani zetu kama tulivyoalikwa katika Jumapili ya 23, tunabaki katika muungano na Mungu wetu. Na leo hii katika Jumapili ya 24 tunapoalikwa waziwazi kwamba tuwe hai tumekufa, ni lazima tutimize mapenzi ya Mungu ili tubaki katika muungano naye. Moja ya mapenzi ya Mungu tunayoalikwa kufanya ni kusamehana. Somo la kwanza na somo la Injili takatifu linatualika katika hayo. Hiyo ndiyo njia moja ya kubaki tumeungana na Mungu kama tunavyoalikwa na somo la pili. Basi kwa sababu hiyo, somo la kwanza linatuambia kwamba hatupaswi kudumu tumeshikilia visasi na visa, maana hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ghadhabu hupelekea visasi, na visasi ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na kila anayelipa kisasi Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kisasi vile vile. Basi badala yake tunaalikwa tubaki katika agano la Mwenyezi Mungu, na sisi Wakristo tunalo agano la kipekee kabisa na Mwenyezi Mungu, maana kwa njia ya Kristo Yesu tumefanya agano la upendo na Mwenyezi Mungu, agano la amani na Mwenyezi Mungu, maana aliupatanisha ulimwengu wote naye kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, na hivi akatengeneza amani. Basi ikiwa ni hivyo, imetupasa kusamehana, maana msamaha ni moja ya matendo ya upendo. Sisi tunasamehewa na Mwenyezi Mungu tunapotenda dhambi, na leo tunapaswa kubaki tumeungana na Mwenyezi Mungu kwa kuiga yale ayatendayo. Mungu anasamehe na sisi ni lazima tusamehe. Mtunzi mmoja wa nyimbo za kanisa Katoliki anaitwa Jisu ametunga wimbo wake unasema, msamaha ni maua. Kazi ya maua huwa ni kupamba na kupendezesha. Msamaha ni pambo la roho, kupamba na kupendezesha roho ya mtu ikampendeza Mungu. Kumbe sisi tukisameheana tunampendeza Mwenyezi Mungu, maana tunazipamba roho zetu kwa matendo ya kimungu ambayo ni pamoja na msamaha. Lakini sala ya Baba yetu pia inatualika ikisema, tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kumbe tunaalikwa kusameheana sisi kwa sisi ili tufanane na Mungu wetu ambaye daima anatusamehe tunapotenda dhambi. Kwa kufanya hivyo tunabaki tumeungana naye kwa kujifunga mnyororo wa msamaha. Mwisho, Injili takatifu yenyewe inatuambia waziwazi kwamba tusipowasamehe ndugu zetu kwa mioyo yetu yote, Mwenyezi Mungu wetu yeye naye hatatusamehe kamwe. Basi tusiige ule mfano wa mtu aliyesamehewa yeye akagoma kumsamehe aliyemkosea. Hilo ni chukizo kwa Mungu. Tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Msifu Yesu Kristo.